Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu mimi kwa kweli kwa ile hija pale Kawekamo. Kwanza ule wimbo tu ambao waliimba ile ilikuwa vigumu sana kutaja lile neno makuburi. Sasa hata kwa askofu ikawa shida, manake mara nyingine tulifikiri kwamba unaweza ukakosea ukasema makaburi. Kwa hiyo makuburi ndio kwaya yenyewe. Nilishangaa hata wimbo ule tu wa kualika, jinsi walivyoimba na jinsi walivyokuwa kila mara wanawaalika watu na wengine wanaweza kushiriki kwa karibu kabisa. Mimi kwa kweli kwa kwaya ile nilivyoiona, haikuwa kwaya ya kutumbuiza wala kwaya ya kujionesha wala kwaya ya kuonesha ule, si kujionesha tu, yani kuonesha kwamba wao ni wana ufahari na ujuzi wa kuimba, bali ilikuwa ni kwaya ambayo ilikuwa inaeleza kile ambacho wanakiimba, yani kutoa sifa kwake Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mungu na vile vile kumwabudu. Na hayo mambo matatu ni msingi sana. Mimi kwa kwaya huwa naangalia na najiuliza, hawa wanaoimba wako wanaimbaje? Yani wanakuwa ni watu ambao kweli wanamuimbia Mwenyezi Mungu sifa, shukrani, au watakatifu wale ambao wako, au wenyewe wanajiimbia wao wenyewe ili waweze kuonekana kwamba ni mafundi, au kuonekana kwamba basi nyimbo ni safi, yani kutumbuiza tu. Hapana, kwaya hii imenigusa kweli, jinsi walivyokuwa pia wanaweza kuwashirikisha wengine, na hata hawakuwa na shida kushirikisha kwaya za Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza kutoka maparokia mengine wawe kwa pamoja na hata kuimba kwa pamoja. Nilifurahi zaidi tulipofanya ile tamasha, jinsi walivyoweza pole pole kuchukua nyimbo zetu, tena hata nyimbo zile ambazo tumezizoea kimapokeo, wengine wanasema zilipendwa, kwao sio tena zilipendwa za zamani, yani zinapendwa leo, manake ile sifa na utukufu inapelekwa kwake Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kabisa. Unaona, ni urithi ambao ulikuweko na uko katika kanisa, lakini haujazikwa na kutupwa mbali, bali ule urithi umeletwa na kuinuliwa katika kizazi hiki. Kama vile kitabu, nafikiri ni kitabu ni maandiko matakatifu yanasema, aheri yule ambaye anaweza kuunganisha kutoa ya zamani na ya sasa akayafanya yote kuwa mazuri. Na hapo kwa kweli hii kwaya Kizito Makuburi ni kwaya ya pekee. Ningeomba basi wamshukuru Mungu kwa kuwapa hiyo hekima ya kuona kwamba wana kuimba ni kusali mara mbili. Yaani sio tu kuimba kutumbuiza au kufanya nini, bali kuimba ni kusali wao wenyewe na kuwafanya wengine nao pia waweze kuingia katika sala. Nimefurahi sana, lakini unaona kwa undani uongozi hapo ni number one hakika. Vinginevyo sidhani wangefikia hatua hiyo. Kuna uongozi shirikishi, alafu kila mmoja anajisikia sehemu msingi ya ile kwaya. Naona hiyo ni ya maana sana. You see wanavyosema to own it. Kila mmoja unaona ana fahari na kwaya yake, na si fahari tu, vile vile yeye anajisikia kuwa msingi, sehemu msingi wa kwaya ile. Na kwaya haijioni kwamba ni kitu kilichoko pembeni ya kanisa, bali ni kiungo na ni sehemu ya shughuli ya kanisa, yani utume wa kikanisa. Naomba Mungu waendelee hivi jamani, wanakwaya wa Mtakatifu Kizito Makuburi, muendelee hivyo katika kuenzi hiyo tunu ya uimbaji kama chama cha kitume katika kanisa, hasa kanisa letu, kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu.